Zaidi ya wanakaya 50 wa kata ya Kalengakelo kijiji cha Ngwasi halmashauri ya wilaya ya Mlimba wamepatwa na majanga kwa kuezuliwa na nyumba zao kufuatiwa upepo mkali ulioambatana na mvua.
Agustino Nyato, mwenyekiti wa kijiji cha Ngwasi, na nimepata maafa hapa kwenye kijiji changu cha Ngwasi. Upepo mkali umeangusha miti, umeanguka kwenye nyumba za watu na nyumba nyingi zimebomoka. Kitongoji hiki kimeanguka nyumba 27 ambazo zimepata maafa ya kuangukiwa na mamiti na kubomoka na ule kurushwa mabati yote kufumuliwa kutupwa pembeni.
Mimi naitwa Mchungaji Samuel Mshisha, nakaa katika kata ya Kalengakelo. Kwa kweli nimepata na majanga, nimehudhuria nyumba yangu karibu mbili zote zimehudhuriwa, na tulikuwa usiku tumelala tukaamka tu nyumba ikahudhuriwa. Kwa hivyo katika kuhudhuria nyumba ili nitegemea nikimbie nyumba ndogo, kwenda nyumba ndogo nayo imehudhuriwa yote. Kwa hiyo mimi na familia yangu tulikuwa wanalia, nikawabembeleza, lakini bahati nzuri tukakimbia wapi? Kanisani. Tukakimbilia kanisani kule ndio tulipokaa. Lakini mle ndani kila kitu kimeloa, chakula kimeloa, kila jambo limeloa. Kwa hiyo ikabidi tukimbilie kanisani. Kwa hiyo sina nyumba tena ya kuishi kwa sababu nyumba yote imezuliwa zote mbili.
Mimi kwa majina naitwa Huruma Rogers Mlawa. Ni mmoja wa majanga ambayo yametokea katika kijiji chetu cha Ngwasi katika kitongoji cha Ngwasi A. Ni mmojawapo mwathirika kama mnavyoona. Nimeathirika, kibanda changu kimezuliwa. Namshukuru Mungu kwa kuwa familia yangu Mungu ameitetea. Watoto walikuwa watano wako ndani na wazazi wao wawili tukiwepo. Tumehangaika kwa hali na mali kuwaokoa watoto. Mungu mwema amewaokoa na sisi ametuokoa, ila tu ninachoomba serikali, naomba msaada kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumekiandaa kwa ajili ya kula na familia hatukuweza kukiokoa, hivyo kimenyeshewa na mvua. Tupo tunahangaika na malazi, tunakimbilia makanisani na pia kwa majirani. Lwangu binafsi namshukuru Mungu, nyumba ya jirani nimejihifadhi hapo, hivyo naomba serikali msaada wenu.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlimba mkoani Morogoro, kata ya Kalengakelo, mimi ni James Shukulu Mwepelwa wa Mlimba News.